Harmonize ametangaza kumnunulia gari msichana wake wa kazi, house girl wake, msaidizi wa kazi za nyumbani anayeenda kwa jina la Zuena, kumnunulia gari lakini pamoja na kumjengea nyumba kule kijijini kwao, ikiwa tu ni kama shukrani kwa sababu amekaa naye miaka 7, lakini pia anakwambia anafanya kazi zote mengi sana, anakutana naye huko ndani kwa sababu anakwambia anafanya usafi hadi chumbani kwake, yani chumbani kwa Harmonize kule anafanya usafi. Anakwambia sometimes anakutana na vipisi vya sigara kwa sababu Harmonize anavuta, unafahamu. Na juzi kati tu hapa alituambia kwamba anatafuta jina la kuipa hiko kiwanda chake cha sigara ambacho anatarajia kukiachia ama kukizindua kitu kama hiko. Yaani kwa maana kwamba yeye anavuta, lakini kwa hata baba yake pia anavuta. Sasa kwa nini kusiwepo na kiwanda cha sigara? Kwa nini yeye Harmonize asifanye hilo jambo ili kuwafurahisha mashabiki zake waweze kupata ladha nyingine? Kwa sababu anakuambia amekutana na kesi kadha wa kadha kwamba watu wakivuta hizi bangi nyingine, sigara nyingine, wanakuwa wanakohoa sana. Kwa hiyo amechukua kama changamoto, lakini pia amechukua ni kama fursa na kutaka kutengeneza kiwanda chake ama kuwa na kiwanda chake cha sigara. Kwa hiyo sasa hivi anakitafutia jina. Kwa hiyo hapa katika harakati za kutoa sababu za kwa nini ampe zawadi ya gari pamoja na nyumba house girl wake, ameandika hivi: meet my sister Zuena, my first house girl. Ni kama shangazi yangu, miaka 7 anajua nakula nini, ananipikia, ananifulia, ananifanyia usafi, anajua ukichaa wangu wote. Before June I am meeting her first, I am getting her first car na kinyumba hata vyumba vitatu mkoani kwao. Mungu akubariki Sister Zuu, maana si kwa vipipi vya sigara, maana si kwa vipipi vya sigara unavyofagia kila siku kwenye mashuka, majivu vipi, unaona. Akacheka kweli, akamtagi pale, anaitwa Chei Zuena. Ana jina kama la binti yake Zuu Konde, Zuena. Hivi na mtoto wake anaitwa Zuena ama ni Zuleha, kitu kama hiko. Kwa hiyo anamuita na yeye Zuu. Lakini pia kuna picha nyingine ambazo nimemwona huyu dada amekaa na Zuu yule mtoto wa Harmonize. Kwa maana kwamba hata kama Harmonize siku akimchukua mtoto wake akienda pale, basi huyu dada pia anakuwa ndiye kama mama ama ndiye mtu anayemwangalia sana. Kwa hiyo anakuambia kwamba hii ni kwa mara ya kwanza anamposti huyu dada, kama sio mara ya pili au mara ya tatu. Anatuambia kwamba pengine siku na siku alimposti, lakini hatukujua kama ni mdada wa kazi, kwa sababu kuna picha ambayo inamuonyesha akiwa na Zuu, pia hakuwa amevaa haya mavazi ya kufanyia kazi ama mavazi ya jikoni. Kwa hiyo anakuambia ni kama shangazi yake kwa sababu wamekaa miaka 7, wameishi wote. Hapo ndipo utakapojiuliza miaka 7 na Harmonize, na maana kabla hajawa na nyumba yake, kwa sababu Harmonize hii nyumba ameanza kutuonyesha mjengo wake ni kama mwaka jana hivi, kitu kama hiko. Sasa leo hii anatuambia kwamba amekaa naye kama mfanyakazi wake miaka 7. Kwa hiyo amekuwa anahama naye kila sehemu ambapo anakuwa miaka 7. Anakuambia anajua anakula nini, ananipikia, ananifulia, ananifanyia usafi, kila kitu anakijua. Kwa hiyo amempromise kabla ya mwezi wa 6 atamnunulia gari, lakini pia atamjengea nyumba nyumbani kwao huko, kwa sababu amekuwa akivumilia mengi sana. Amekuwa akifua mashuka, anafagia kila siku, akutana na vipisi vya sigara, majivu na kadhalika, lakini amekuwa akichukulia kama tu ni kazi, of course ni nyumbani kama nyumbani kwetu, kwa ni lazima nifanye usafi kwa sababu hii ndio kula yangu. Harmonize unaweza ukasema kama ni mtu ambaye ana show off katika kuyafanya haya, lakini kuna kitu ambacho anakumbusha watu wengi sana kwamba unapokaa na binti wa kazi anakuwa na kuvumilia kwa mengi, ama unapokaa na binti wa kazi kwa muda mrefu na amekuwa akikusaidia na mpaka mmekuwa kama ndugu, basi hakika una jambo la ziada la kumfanyia, kwa sababu mabinti wa kazi mara nyingi sana wajakazi, of course wajakazi si lazima awe binti, hata mtoto wa kiume unaambia huyo ni sehemu kubwa sana ya maisha yako, kwa sababu unaweza ukaondoka alafu ukaacha pale nyumbani kwako kila kitu. Je, leo umetoka umerudi umekuta hakuna kitu chochote, yani umekuta mazingira hayapo na binti hayupo, amechukua kila kitu, amefanya uhalifu. Just imagine hapo atakuwa amekuacha kwenye hali gani? Lakini unapokaa na mtu muda mrefu kama hivi, anajua kabisa wewe ni star of course, na anajua kabisa kwamba kuna mengi sana hapa ambayo naweza nikakutana nayo labda, lakini ameyavumilia miaka 7 yote. Kwa Harmonize ameona apart from mshahara wake niweze kufanya kitu kwa ajili yake, kwa maana kwamba atamnunulia gari.
lakini pamoja na kumjengea nyumba Zuena wake. Wengine wameona ni kama kiki ama show off, kwa sababu hii swala la magari Harmonize alilianza kwa Kajala. Of course Harmonize huwa anatoa zawadi sana, ni kama Diamond tu akifurahishwa, yani Diamond ukimfurahisha tu katika kazi basi ni lazima akupe zawadi, na hiyo inaleta motisha sana kwenye kazi. Yani inaleta sana motisha kwenye kazi. Unapompa mtu zawadi na kuwaacha wote wale na kumpa yule anayefanya kazi vizuri, basi inawasababisha hata wengine pia kuweka juhudi one day, na wakijua kwamba ipo siku gari litaniangukia mimi ama zawadi itaniangukia mimi. Kwa naye amechukua ile spirit ya Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akiwazawadiwa hata wale ambao wanafanya kazi pale kwenye media, lakini pia hata hawa kina Mbosso kina nani wanakuwa wanapewa zawadi kadha wa kadha. Sasa hapa Harmonize tunamuona sasa hivi yupo kivyake, yupo na lebo yake, lakini akijisikia tu anatoa zawadi. Tumeona ametoa zawadi kwa kameramani yake, of course alitoa zawadi, lakini pia ametoa zawadi kwa Angela, amempa zawadi ya gari, ametoa zawadi kwa mama yake mzazi, ametoa zawadi ya zile gari mbili aina Range Rover kwake Kajala, ambaye eleweki kama atazipokea au la, lakini ametoa. Leo hii anatuambia kabla ya mwezi wa 6 atakuwa amefanya kitu kwa ajili ya house girl wake. Just imagine, just house girl tu, mfanya kazi tu ambaye wewe unaweza kuona kama ni nothing, kwani sinamlipa mshahara mengine ya kazi gani? Kuna wengine wanawachukulia kama ni watu ambao yani hata ukienda huku yani hata hawakumbuki kabisa. Lakini Harmonize hapa unaweza ukasema sawa ni kiki, sawa ni nini, hakukuwa na haja ya kutangaza, lakini ni kama amewakumbusha watu wengine ambao wanaishi na watu kama hao kwamba wawathamini. Mtu anapokuvumilia kukaa na wewe miaka 7 humo ndani kufanya kila aina ya kazi. Ndio hivyo Harmonize anatuambia anavuta, anakutana na mengi sana chumbani kwake, vipisi vya sigara, majivu na kadhalika, lakini bado haboreki, anaendelea kufanya kazi na ishu nyingine kama hizo. Watu wengi sana hapa wamecomment. Huyu alicomment akasema kumbe akishavutaga mabangi yake ndo anamsumbuaga mpishi wake kiasi hicho, Zuena ana tabu sana. Wengine wanafikiria kwamba huenda hata Zuena anapata shida sana pale nyumbani. Kama tu Harmonize ameweza kumtamani Paula ama kuwa na mahusiano na Kajala ama kufanya nini, je, huyo kijakazi wake ambaye anakaa ndani hapo, anakaa naye ndani mostly, kwa sababu pale yani mara nyingi sana, yani si kwamba ni nyumba ambayo muda wote unaweza ukakuta ama wanaishi extended family, hapana. Yani anaweza akawa Harmonize ametoka kabaki pale binti. Ina maana Harmonize akirudi kama mama hayupo, kama Zuu hayupo, kama ndo hivyo Brianna ameondoka, ina maana anakuwa yeye na kijakazi wake. Je, hawezi akafanya mengine kwa udhaifu wake ambao yuko nao? Ndo watu wamekuwa na wasiwasi hapo. Huyo alicomment akasema Zuena atakuwa ameanza kuingia kwenye rada, we subiri. Mwingine alicomment akasema atakuwa na mimba yake. Mwingine akasema da, life haina fair kabisa. Mwingine alicomment akasema ukimaliza ukoo mwambie aje na kwangu, yani akimaliza huko kufanya kazi aje na kwake. Kwa hiyo wengine sana wengine wanamuonea huruma Zuena na kumwambia kazi anayo, lakini ndio hivyo, anasema Kajala akija huyu Zuena atafukuzwa. Maana yake dhani kama Mama Paula atafurahishwa na haya, yani kwamba Kajala akienda pale basi Zuena atafukuzwa huyo mfanyakazi. Anyway, achilia komenti yako hii habari yake Harmonize kumnunulia msichana wake wa kazi gari, kazi za ndani of course, gari pamoja na kumjengea nyumba, kwako imekupa motisha gani? Ni kiki kama vile ambavyo wengi wanamtafsiri ni mtu wa kiki na madrama, ama ni kwa sababu I mean, ama amefanya hivyo kutoka ndani ya moyo wake kabisa kutokana na sababu ambazo amezielezea hapo. Je, na wewe unaishi vipi na kijakazi wako, ama unaishi vipi na msichana wako wa kazi, ama na kijana wako wa kazi, I mean, houseboy? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.